بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ma yuqalu عند الغضب، kile kinachosemwa Muislamu anapokuwa na hasira, kadhalika kinachofanywa, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza kufanya na kusema wakati mtu ameshikwa na hasira. Alghadhabu min alkhisal aldhamimati والخلال المشينة التي نهى عنها الإسلام وحذر منها أشد التحذير. غضب ni katika sifa zilizosimangwa, katika sifa mbaya ambazo Uislamu umekataza na kutahadharisha sana kutokamana na jambo la ghadhabu na hasira. Wa huwa ghalayanu dami alqalbi wazdiyadu khafaqanihi, nao ni kuchemka damu katika moyo, kwa ile damu imechemka na kwenda mbio na moyo ukawa wapiga. Talaban lidaf'i almu'dhi 'inda khashyati wuqu'ihi, imma kwa kutaka kuzuia kinachomuudhi wakati anapoogopea kisitokee, au talaban lilintiqami mimman yahsulu minhu aladha ba'da wuqu'ihi, au kwa kutaka kumlipiza yule ambaye amesababisha udhia baada ya ule udhia kutokea. Hii ndiyo hasira. Wayanshau an dhalika kathirun min al-af'al al-muharrama, na kutokamana na jambo la hasira hutokea mambo mingi sana ambayo yamekatazwa kisheria. Kalqatli, kama jambo la kuua, wadharbi, kupiga. Mtu aweza kupandwa na hasira mpaka akaua, ama mtu aweza kupandwa na hasira mpaka akampiga mwenzake. Wa anwa'i dhulmi wal udwan, na aina mbalimbali za dhulma na uadui hufanyika kutokamana na hasira. Wa kathiru min al-aqwali al-muharramati kalqadhfi was-sabbi wal-fuhshi wal-badha'i, kadhalika katika hali ya hasira hutokwa mtu na maneno mengi yaliyoharamishwa, kama kumtupia mtu tuhma ya uchafu wa zina, au kumtukana, kuzungumza maneno machafu, maneno duni. Wakal aimani allati la yajuzu iltizamuha shar'an, na viapo ambavyo haijuzu kulazimiana navyo katika sheria, kama kwa mfano, wallahi mimi kuanzia leo ndugu wetu uishe, hatusalimiani, hatufanyi, ukawa waapa kwa ajili ya kukata kizazi, ama waapa kwa ajili ya kukata undugu. Mambo kama haya yatokea wakati wa nini? Wa hasira. Wakati tatliqi zawjati, mwingine upelekea mpaka kumtaliki mke wake. Wanahwi dhalika min al-umuri allati la tu'qibu illa an-nadam, na mengineo mengi katika mambo ambayo natija yake si chochote isipokuwa ni majuto. Hakuna mtu ambaye ametekeleza hasira yake akafurahia ile hasira yake namna alivyoitekeleza. Hakuna. Nionyeshe mmoja Alipopandwa na hasira alifanya jambo kisha akasema ninafanya jambo zuri. Hakuna, haiwezekani, sababu akili yake wakati akiwa na hasira haifanyi sawa sawa vile anavyokuwa katika hali yake ya kawaida. Hakuna mtu yeyote, anasema tena, ambaye alifanya jambo wakati wa hasira yake hakujizuia hasira, isipokuwa atajuta kwa kile alichokifanya. Mimma yadullu awdaha dalalatin ala anna alghadaba jima'u ash-sharri wa miftahu abwabihi. Nini dalili ya wazi kuwa jambo la hasira ndio lilokusanya shari yote? Hasira imekusanya ndani yake kila shari, bali ndio ufunguo wa milango ya shari. Na hapa ndio utaona hikma kubwa ya hii hadithi inayofuata. Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, awsini, niusie ya Rasulullah. Qala la taghdab, la taghdab. Na hapa amuhusia Mtume sallam kuwa ile hasira inapompanda asiwe ataisikiliza hasira yake na kutekeleza yale ambayo moyo wake umemwambia kuyafanya wakati anapokuwa na hasira. Kadhalika ingia ajiepushe na kila jambo ambalo lamsababisha yeye kuwa na nini? Kuwa na hasira. Usikasirike. Bimaana ili usikasirike wewe ni mpaka ujiepushe na nini? Ujiepushe na zile sababu zinazokupelekea wewe kuwa na hasira. Wala hapa haikumaanisha kuwa binadamu hakasiriki, la, yuwakasirika. Lakini Mtume sallallahu alayhi kumwambia la taghdab, bimaana jiepushe na sababu yoyote itakayopelekea wewe kuwa na hasira. Na unapokuwa na hasira basi usiitekeleze hasira yako inavyokutuma. Faraddada miraran, yule bwana akarejelea mara kadhaa, ausini ausini ausini, yote Mtume sallallahu alayhi wasallam qala la taghdab. Waweza kuona neno moja tu la taghdab, lakini kwa yale maelezo tuliyotangulia kueleza yaonyesha ukubwa wa wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha ar-rajulu قد طلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يوصيه بوصية وجيزة جامعة لخصال الخير ليحفظها ويعمل بها. Huyu bwana alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie kwa wasia mfupi uliokusanya ndani yake kila kheri ili apate kuhifadhi na kuutendea kazi. Fawasahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alla yaghdab. Mtume sallam akamuhusia usikasirike bwana. Waraddada suala miraran, karejelea ili swali lake mara kadhaa. والنبي صلى الله عليه وسلم يجيبه بقوله لا تغضب. Mtume صلى الله عليه وسلم amjibu kwa kumwambia usikasirike, la taghdab. وفي هذا دلالة على أن الغضب جماع الشر ومفتاحه. Na hapa kuna dalili ya wazi kuwa ghadhabu ndiyo iliyokusanya kila shari na ndiyo funguo ya shari. Wa anna taharruza minhu jima'ul khairi, na kuwa mtu kujizuia na hasira ndio amekusanya khairi yote. وفي المسند للإمام أحمد من حديث الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: قلت يا رسول الله أوصني، قال: لا تغضب. قال الرجل: ففكرت حين قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قال: فإذا الغضب يجمع الشر كله. Huyu sahaba asema alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie. Mtume sallallahu akamwambia la taghdab, usifanye hasira. Bwana akasema nikakaa nikafikiria kuhusu kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nikaona kuwa ghadhabu ndiyo ya kusanya shari yote. Shari yoyote ukiangalia utakuta chini yake kuna nini? Ghadhabu, hasira. Hasira kitu kibaya sana kukitekeleza.
Waweza kusema neno ukajuta maisha yako kwa nini lile neno linitoka katika mdomo wako. Waweza kufanya kitendo ukajuta kwa nini kile kitendo umekifanya. Na hili kila ambaye ashapatikana na hali kama hii afahamu. وقد جاء عن السلف رحمهم الله نقول عديدة في التحذير من الغضب وبيان نتائجه وعواقبه الوخيمة. Na zimekuja nukulu kutoka kwa salaf kadhaa katika kutahadharisha kutokamana na ghadhabu na kubainisha natija zake mbaya na mwisho wake mbaya. Yaqulu Jaafar ibn Muhammad rahimahullah, al-ghadabu miftahu kulli sharri, ghadhabu ni funguo ya kila shari. Ghadhabu ni funguo ya kila shari. وقيل لعبد الله بن المبارك رحمه الله اجمع لنا حسن الخلق في كلمة، tukusanyie tabia njema yote lakini katika neno moja peke yake. Swali zito hili, lakini salaf walikuwa waona mbali sana katika ilmu. Faqala tarku alghadab, tabia yote njema kuacha ghadhabu, kuacha hasira basi. Na wewe chunguza, kuna baadhi ya watu subhanallah, Allah amewapa neema sijaona, hata ukamfanya nini utakasirika wewe, hiyo tabasamu tu. Habari utaona mtu kama huyu yuwapendeza kwa watu, watu wampenda sana fulani, hata ukamwambia nini yule, hana habari na wewe, maridhia tu. Hata ukamfanya nini, atacheka ende zake. Angalia yule mtu vile anavyopendeza, na mtu yote akimtaja kwa sifa kama kweli fulani ana sifa bwana, Masha Allah, hakasiriki. Hata ukajaribu wewe kumtia hasira na nini, mwisho utakasirika wewe. Atatoa neno pale utacheka, basi huyo enda zake. Wako watu kuna namna hii. Na wewe sasa hivi labda pengine yapita akilini kuna rafiki yako fulani, mashallah mtu fulani bwana, sijawahi hata siku moja kumuona kuwa ana hasira. Hata siku ukimuona na hasira waweza mshambulia kweli yule aliyemtia hasira. Wewe ulifanya kitu wewe hakuna mtu ashawahi kumfanyia huyo. Maanake hajawahi kuwa hivi, kwa sababu ni tabia hii. Wengine Allah subhanahu wa ta'ala huwapa, wengine mpaka ujilazimishe, na hii ni bora zaidi, ujilazimishe, ujifunge kisawasawa mpaka hii tabia uweze kuimiliki. Na hii ni ngumu sana. Yani kila ukumbuke maneno ya Mtume sallam, la taghdab, la taghdab, kwa sababu hili jambo limeleta uharibifu mkubwa sana. Kokote we ukiona watu wameteta, ujue chanzo nini? Ghadhab, ni hasira. We chunguza tu kokote, ukiona kuna shari yoyote, asili yake nini? Hasira. Haikutokea iliyotokea isipokuwa kwa ajili ya nini? Hasira. Hasira bwana imekusanya shari yote. Mtume salama na hikma kubwa, Allahu akbar. Ausia mtu wasia, la taghdab, bas. Jamaa rejea, la taghdab. Akikaa akifikiria, subhanallah, uliwasia kumbe umekusanya nini? Kuwa kila shari iko chini ya ghadhabu. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله قد أفلح من عصم من الهوى والغضب والطمع. Amefaulu yule aliyehifadhiwa kutokamana na kufuata matamanio na ghadhabu na tamaa. Hizi sifa tatu ukiwa unazo wewe, umekusanya shari yote. Yani mwanzo wafuata matamanio ya nafsi yako, si katika shahawat, si katika shubuhat. Kisha wewe una tabia ya ghadhabu, wewe una tamaa. Haya mambo matatu ukisalimika nayo, sema alhamdulillah. Ni tabia mbovu kabisa. Wakana yuqalu awwalul ghadabi jununun wa akhiruhu nadam. Wengine walikuwa wasema, ilikuwa yasemwa kuwa mwanzo wa ghadhabu ni uenda wazimu, kwa sababu yule anayeghadhibika hufanya mambo kama mwenda wazimu. Mtu anaweza kufanya jambo ukafikiria mwenda wazimu.
Ile ghadhabu ikimpata, kuna watu mpaka kuua aweza kuua kwa ghadhabu, aweza kuua. Subhanallah, yani haya mambo yashatokea. Kwa ufupi, hao wanaouana wameuana kwa lipi? Kama na jambo hili hili. Tena mwisho wake majuto. Mwanzo ni uenda wazimu, mwisho ni majuto. Wayuqalu aduu al-aqli al-ghadab, adui wa akili ni hasira. Waweza kumwona mtu na akili zake akipandwa na hasira akafanya mambo ambayo mwenye akili hawezi kuyafanya. Na mtu katika hali ya kawaida, Masha Allah, ni mtu na akili zake, akizungumza zungumza maneno ya maana, lakini akipandwa na hasira akazungumza maneno ambayo si ya sawa. Kadhalika asema wayuqalu aidan kullu al-atabi ay al-fasad fi al-ghadab, uharibifu wote uko katika nini? Ghadhabu. Kuangamia kote kuko kwenye nini? Ghadhabu. Al-atab yaweza kuingia katika maana ya al-hulk, kuangamia au al-fasad. ولما كان الغضب بهذا القدر من الخطورة كان متعينا على كل مسلم أن يحذر منه. Nakuwa ghadhabu iko katika kiwango hiki cha hatari, imekuwa ni wajibu kwa kila Muislamu ajitahadhari sana nayo. Wa an yujahida nafsahu ala al-bu'di anhu liyaslama min awaqibihi wa nataijihi, na apigane na nafsi yake sana ili ajiweke mbali na jambo la hasira, asalimike kutokamana na mwisho wake ambao si mzuri. وقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتقدم لا تغضب يتضمن أمرين عظيمين للسلامة من الغضب ونتائجه. Maneno haya ya Mtume sallam tulotangulia kuyataja aliposema la taghdab, ndani yake amekusanya mambo mawili makubwa ili kusalimika kutokamana na ghadhabu na natija zake. Yatadhammanu amrayn, ahadahuma al-amru bifi'li al-asbab wa tamrin an-nafs ala husni al-khuluqi wal-hilmi was-sabri واحتمال أذى الناس القول والفعل. Jambo la kwanza linalopatikana katika hadithi hii, katika mambo mawili makubwa, ni amri ya kufanya kila sababu na kuizoezesha ile nafsi juu ya tabia njema na upole na subra na kustahamili udhia za watu za matamshi na vitendo. Na hili jambo nzito, usilione hivi, haswa kama umezoea wewe warudisha kilo kwa kilo mbili, ngumu sana. Kuna watu yani yeye ukimpa tu hapo hapo achelewi, akuregeshea nayo tena, aweza kuregeshea zaidi ya vile ulivyosema, ukajuta kwa nini ulisema. Wewe ulioanza kasi, wewe mmekwenda kufungua mlango huko, si uwezi. So kuna watu wana hasira namna hiyo. Kuna watu mpaka mtu aitwa mkizi ama aitwa fisi, sijui aitwa nini, majina ya wanyama ambao wana hasira hasira. Unajua mkizi yule anaweza kukuchapa, wasema ana hasira. Sasa mpaka mtu kuitwa jina kama hilo mfano, ama akabandikwa jina mnyama kama hao wanyama wa porini ambao wana hasira ya haraka, akabandikwa jina huyo ukianza tu yeye amaliza. Sasa huyu mpaka kujizuia, ajizuie, aweze kusubiria ule udhia anaopata kwa watu, udhia wa matamshi. Kuna watu wana maneno machafu, wewe aweza kukupa neno pale, balaa tu. Na kuna wengine wana fudhul, pengine wewe wazungumza na mwenzako, yeye wapita tokatia neno lake pale katikati, kisha huyo enda zake. Baba we, esh khusak, watu wazungumza mambo yao, wewe ingiza lako katika, hujui hata kuendelea nini. Wako watu wa namna hii. Yani kuna watu watia hasira, wao watia hasira ile. Sasa wewe uweze kujisubirisha, ni jambo zito, nasema si jambo sahali. Nataka uizoezeshe ile nafsi, uifanyishe mazoezi ya kujizuia jambo la hasira. Fa idha wufiqa al-abdu lidhalika Fa innahu idha warada alayhi waridu alghadabi ihtamalahu bihusni khuluqihi, ikiwa ataafikishwa mja juu ya hilo, basi linapotokea lile la kutokea la kumsababishia yeye ghadhabu, ataweza kuistahamili kwa tabia yake njema. Watalaqahu bihilmihi wa sabrihi, ataipokea ile hasira yake kwa upole wake na subra yake. Fanya subra haimaanishi kuwa wewe ni dhaifu, kuwa jambo limekutia hasira ukajizuia, bali hii ni alama ya kuwa wewe una nguvu, kama tutakavyoona mbele hapa katika hadithi ya Mtume sallam, laysa shadidu bisurati, mwenye nguvu si yule anayepiga watu miereka kishika vya kupigana chini, sio mwenye nguvu. Tutaona hapa mbele inshallah. Qala wa min alqawaid almuqarrarati, katika misingi muhimu sana ambayo wanaoviona wamebainisha fahamika, anna al-amra bishay'i amrun bihi wa bima la yatimu illa bihi. Ukiamrishwa jambo, maana yake umeamrishwa lile jambo na kila ambacho hakitimii, yani lile jambo litimii bila yale mambo pia ushaamrishwa. Kwa mfano, ukiamrishwa swala, maana yake umeamrishwa nini? Kujitahirisha, sio? Alafu uje uswali. Hata usipoambiwa kuwa lazima utawadhe mwanzo kisha ndo swali, waqimu salata, tayari ushaelewa hapa, kwa sababu swala haiwezi kufanyika bila nini? Bila tahara. Kwa hivyo umeamrishwa na kila ambacho haiwezi kusimama ile swala bila hicho. Hili ni jambo lajulikana, hii ni kaida muhimu sana. Qala wan-nahyi 'ani shay'i amrun bididdihi, na kadhalika ukikatazwa jambo maana yake umeamrishwa kinyume chake. Kwa ikiwa umekatazwa kuitekeleza hasira, bimaana umeamrishwa kuwa mpole, kuwa na subra, ustahamili. فنهي النبي صلى الله عليه وسلم عن الغضب يتضمن الأمر بالصبر والحلم وحسن الخلق. Kule Mtume salama kutukataza sisi kutokana na ghadhabu, ndani yake imebeba amri ya kuwa na subra na upole na tabia njema. Hili la kwanza. Thani, jambo la pili, أن أمره صلى الله عليه وسلم بعدم الغضب فيه أمر بعدم تنفيذ الغضب. Na tumetaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuamrisha jambo la kutokuwa na hasira ni kuwa ametuamrisha kutoitekeleza ile hasira unapokuwa nayo. لأن الغضب غالبا لا يتمكن الإنسان من دفعه ورده, kwa sababu ghadhabu mara nyingi hamakiniki mtu kuizuia na kuirudisha. Walakinahu yatamakkanu min adami tanfidhihi. Jambo la hasira mara nyingi ni ngumu sana mtu kusema kuwa mimi sikasiriki, sababu binadamu wako tofauti. Kuna watu waudhi, yoyote akikutana nao atawaudhi tu, kwa atakufanyia jambo atakuudhi tu, huwezi kujizuia na hili. Lakini pale unapokuwa na hasira usiitekeleze ile hasira yako. لأن الغضب غالبا أو عفوا فعليه أن يمنع نفسه من الأقوال والأفعال المحرمة التي يجر الغضب إليها. Ni juu yake ajizuie nafsi yake kutokamana na matamshi au vitendo vilivyoharamishwa ambavyo ghadhabu humvutia mtu katika kuvifanya na kuvisema. Famata manaa nafsahu min athari alghadab ad-darra, wakati wote ambapo ataweza kujizuia nafsi yake kutokamana na athari ya ghadhabu iliyo na madhara, fakaannahu fil haqiqati lam yaghdab, ni kana kwamba katika uhakika wa jambo kama hajakasirika, sababu anayekasirika hutekeleza ile hasira yake, yeye akajizuia. Qala Allah Ta'ala wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Ona, amekasirishwa lakini atoa msamaha, samehe. Na wako katika binadamu ambao akikasirishwa na mtu basi maisha yake mpaka kufa kwake yeye atashikwa na yeye na hasira, yeye hamsamehe yule mtu wala hana maneno na yeye, basi kwisha, mimi na huyu Kwisha hayo makosa. Wa idha ghadibuhum yaghfirun, huenda akapandwa na hasira, lakini Allah amewasifu katika sifa za watu wa peponi, uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza, na kuzuia ile hasira, wal-afina 'anil nas, samehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin. Wewe wataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jipambe na hizi sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, si machezo. Wajua shani yote si kuwa wewe wampenda Allah, ni je wewe wapendwa? Sababu hata Mayahudi na Manasara wadai wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kisha huku wakadai kuwa wao wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haya madai akayakanusha. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. Nini viumbe tu katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wataka mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, basi hapa katika miongoni mwa tabia ambazo Allah amewasifu nazo hawa wacha Mungu, walkadhimin alghaidha walafina 'anil nas. وفي الحديث ليس الشديد بالصراعة إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب. Mwenye nguvu si anayewapiga watu miereka bwana. Kana yule mashallah na nguvu bwana, ukija atakupiga na chini yule mtama chini, hakuna yule si mchezo yule. Mwenye nguvu ni yule anayeweza kuimiliki nafsi yake wakati anapopandwa na hasira, kwa sababu hili jambo si jepesi, ni jambo zito, mtu kujizuia na kuzungumza, mtu kujizuia na vitendo ambavyo hasira yake yamtuma kuvifanya. ولهذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يوجه ويأمر من غضب بفعل الأسباب التي تدفع الغضب وتسكنه. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, wakaelekeza na kumwamrisha yule aliyeghadhibika kufanya sababu ambazo zitazuia ile ghadhabu yake na kuituliza. ويأمر بالتعوذ بالله من الشيطان الذي يحرك الغضب في القلوب ويثير الفتن ويدعو إلى الشر والفساد. Naamrisha kujilinda na Allah kutokamana na sheitani ambaye yeye ndiye anayeiharik ile ghadhabu katika moyo. Shetani huwa yuongojea nafasi kama hii. Kipando na sema pige ngumi ngumi mbao. Wewe hujui shetani ndo akwambia hivyo, eh? Rusha mbao chini, bado bado akisimama nyingine, wewe wafanya tu. Kumbe hujui yote ni uchochezi wa nani? Wa shetani, kama utakavyoona hapo katika hadithi. Kwa hiyo yeye ndiye anayeamsha zile fitna na kukulingania wewe katika shari na uharibifu. Rawal Bukhari wa Muslim an Suleiman ibn Surad radhiyallahu anhu qala, tazama hili tukio. Istabba rajulani inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa nahnu indahu julusun, walitukanana watu wawili mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamekaa ghafla watu kama hivi tumekaa hivi, mara ghafla watu wawili, nini bwana nini, maneno binadamu tokea, wakaanza kutukanana. Istabba rajulani inda nafsi wa nahnu indahu julus wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban qad ihmarra wajhuhu, na mmoja basi huyo anamtukana mwenzake mbele ya Mtume sallam, tukana mwenzake, uso umegeuka mwekundu kwa hasira, sijui amwambia nini bwana, lakini alikuwa na hasira sana. Yani kumetokea kitu hawajui, Mtume sallam yuko kando, hajui kuendelea nini, mpaka wakatiana hasira. Ghafla tu watu wakuta watu wawili maneno, na ni binadamu masahaba, yaweza kutokea. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume sallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu, mimi najua neno lau kama atalisema huyu kile anachokihisi kitamuondokea. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kipandwa na hasira, kitu cha kwanza kimbilia katika isti'adha.
Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqalu lirrajul, jamaa wakamwambia yule bwana hasira ziko juu, ala tasma'u ma yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, husikii mtume sallam akwambia nini? Bimaana sema a'udhu billah. Qala inni lastu bimajnun, mimi sina wazimu bwana, kwa sababu ana hasira. Kuna wengine akiwa katika hasira atakayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nini kwani na shetani mimi? Wewe huna shetani, wewe wachochewa na shetani ndio wafanya hayo unayofanya. Unaona, kama si shetani ungeyafanya unayofanya. وفي الحديث دلالة على أن الغضب من نزغ الشيطان. Katika hadithi kuna dalili ya kuwa ghadhabu ni katika uchochezi wa shetani. Wa anna man hasala lahu alghadabu yanbaghi lahu an yasta'idha billahi minhu, na kuwa mtu anapopatwa na hasira basi ajilinde na Allah kutokamana na shetani. Kama yadullu ala dhalika qawlu Allah ta'ala wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Uchochezi wa shetani ukikupata basi jilinde na Allah, innahu sami'un alim. Tafadhali. Thumma inna ash-shaytana a'adhana Allah minhu yatamakkanu min al-insani hala ghadabi. Kisha atakatufahamu huyu shetani Allah atulinde kutokamana naye, humakinika kwa mwanadamu katika hali ya ghadhabu zake. Anapopanda na hasira ndio shetani apata nafasi nzuri. Fayadfa'uhu ila irtikabi al-atham, kwa amsukuma katika kufanya madhambi. Wayauzuhu ila sabbi wal adha wal ijram, amsukuma katika kutukana, kuudhi watu, kufanya uovu. Fa idha ista'adha al-muslimu billahi hufidha minhu wa wuqiya min sharrihi. Shetani akijilinda kutokamana na huyu shetani, Muislamu akijilinda kutokamana na huyu shetani, basi atahifadhiwa naye kutokamana na shari yake. Jamaa upandwa na hasira. Hata hawa mijitu ya maandamano huwa mashetani wako wengi pale, wana hasira wale, waweza kuzungumza maneno wale ajabu sana. Bali wakati mwingine wakachoma magari ya watu, wakavunja maduka ya watu, wakaiba mayai. Wacheka yeye. Siku moja kulikuwa na maandamano, basi maskini kuna jamaa uza mayai ya kuchemsha. Watu wana hasira, ile mayai yalipigwa yote. Sasa kwenye BBC hapa hapa Mombasa, angalia, na walikuwa wafanya maandamano nani? Waislamu. Kwenye BBC radio hawakuwa na chochote. Basi Waislamu waliandamana wakaiba mayai ya kuchemsha. Yani muonekana wajinga nyinyi wakubwa. Yani mliandamana kumkaiba mayai ya kuchemsha, kumbe ni watu kadhaa tu wameiba. Kwa sababu kile kitendo hakifai kidini, makosa. Na wanaotoka mara nyingi utaona ni kitu gani chawapeleka hasira. Ndaa yake alionao kule atakayepeleke kwenye nini? Anasema viongozi wanadhulumu. Wewe viongozi ndio kufanyia kazi. Allahu almusta'an. Almuhim, hili jambo la hasira limeleta uharibifu sana sana sana. Wallahi dual zaanguka kwa sababu ya jambo la hasira. Dual. Angalia nchi zote zilizoanguka leo, sababu ni hasira, sababu ni ghadhabu. Ati raia wameghadhibika juu ya viongozi wao mpaka kuwaangusha. Sasa natija, nchi nzima haifai, huwezi kuishi, haiangaliliki. Lakini ndio anavyokwenda. Kila uharibifu ukiuangalia ndani yake utakuta kuna nini? Kuna jambo la hasira. Muislamu atakana ajilinde na Allah kutokana na shetani wakati anapokuwa na hasira, isije akampelekea katika kuleta uharibifu. Wa mimma arshada an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-ghadbana ila fi'lihi, katika mambo ambayo Mtume sallam amemuongoza huyo aliye na hasira kuyafanya, at-taba'udu an kulli ma yastathiruhu wa yuqarribuhu min al-intiqam sawa bilqawli am al-fi'l, awe atajieka mbali na kila ambacho kitakuwa chaamsha ile hisia na kumkaribisha yeye na yule aliyemfanyia lile jambo la kumtia hasira amlipize, iwe sawa ni kwa maneno au kwa vitendo. Fa amma alqawlu فقد روى الإمام أحمد من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا غضب أحدكم فليسكت. قالها ثلاثا. Katika matamshi sasa Mtume صلى الله عليه وسلم anapoghadhibika mmoja wenu basi anyamaze. Funga ulimi wako na uzuie mdomo wako. Una hasira, jizuie, usiseme kitu, kwa sababu hakika utasema mambo pale ya ajabu. Unaweza kusema mambo ukajuta kwa nini umeyasema. Kwa unapopandwa na hasira tu pale pale funga mdomo wako. Jambo la kwanza Mtume sana atuelekeza mwenye kuwa na hasira azuie ulimi wake na mdomo wake, anyamaze kimya tu. Ukiwa na hasira nyamaza kimya. Wadhālika anna al-ghadbana idha takallama hala ghadabihi fa inna al-ghaliba ala kalamihi at-ta'addi wal-isa'a. Na hii ni kwa sababu aliye na hasira akizungumza wakati wa ghadhabu zake, mara nyingi maneno yake yatapita mipaka katika kufanya mabaya na kusema mabaya. فمن الخير له أن يكف عن الكلام حال الغضب حتى يسكن. Ni khairi kwake ajizuie na kuzungumza wakati wa ghadhabu mpaka atulie. Faidha sakana tazana kalamuhu wa hasuna hadithuhu, anapotulia basi maneno yake yatakuwa yamepimwa, yaenda na kipimo na yatakuwa mazuri. Wakana kalamuhu hinaidhin qariban au musawiyan likalamihi hala ar-ridha laysa fihi dhulmun wala udwan. Na hapa akishatulia maneno yake yatakuwa karibu na maneno anayoyazungumza mtu akiwa katika hali yake ambayo hana hasira, akiwa katika hali yake ya kawaida, hakuna dhulma ndani yake wala kumfanyia mtu uadui. Kwa huu ni wasia wa kwanza wa Mtume sallam katika kuzuia maneno wakati unapokuwa na hasira. Zuia, nyamaza. Wangapi ambao wameshikwa na hasira ikawa ni sababu ya kuwaata wake zao? Mwanamke, mke na mume ndani ya nyumba hawezi kukaa bila kutokea jambo ambalo litaleta ugomvi ndani ya nyumba. Basi zuia mdomo wako. Nini baba? Chakupa talaka. Kisha do impita nini? Mpita. Sasa fanya nini? Isipite. Kwa nini isipite? Si umwambia shakutaliki. Wazi wazi mtu azungumza. Sasa itakuwaje? Ya kwanza hiyo. Siku nyingine pia apendo na hasira, mtu wakimbilia kimbilia nini kuzungumza zungumza maneno? Zuia ulimi wako, zuia. Shakupa talaka. Ya pili baba. Bado moja. Na alafu yarudiana naye siku hiyo hiyo pengine. Yuajuta yarudiana naye siku hiyo hiyo. Impigwa tatu yualia tu, yeye mwanamke anashika kitu tu hivi alia nini? Mama watoto, watoto wa nini? Nani aliyekuambia wewe ulikuwa utamka tamka maneno bila kujali? Wewe ukipandwa na hasira usema tu wewe, ajizuie. Utavunja nyumba kwa hasira zako. Na Mtume sana ashakwambia nyamaza. Wewe unaona silaha kubwa cha kutariki. Yatakwisha tu. Kisha utajuta ya nini? Alafu mwisho wa jua bana waanza kutafuta watu kuwauliza maswali, hata walaji marungi pia utawatafuta na maskani. Sasa jamaa, lakini mimi sikukusudia hivyo. Kama ukusudia my brother, kuna kitu hapo, wewe nenda tu. Ndio yuishi. Kisha yeye ajiona baridi roho yake, nishaambiwa na fulani, si yetu maalim. Kuna watu wakiti maskani hivi na wenzake avuta bangi lakini wamuita maalim. Kweli, yani yeye ana afadhali kidogo, ana afadhali. Kuna kijana mmoja sijui yuko wapi, Allah yahdina wa iyyahu wa yahfadha, ilikuwa nikimsomesha mimi kitambo. Sasa namsomesha ikiwa hashiki pale Qur'ani vile nini. Wewe vipi unanitolea macho kweli kweli? So kijana mvipi huyu? Mara hivi kama ajielewi elewi. Sasa si mimi naishi majengo, najua mdomo wake ule nikiuona huyu avuta bangi huyu. Huyu shakli yake avuta bangi, lakini wacha nijulie. Kampigia babake simu. Vipi? Sema bwana pole bwana, sikukwambia nilivyomleta kijana, unajua alikuwa anshikana vijana wabaya huku, alikuwa akivuta bangi.
Kweli. Basi naomba zile bangi nafikiri kidogo zimemwathiri, hashiki, haelewi kusomeshwa nini, yani kama balada fulani. Mimi nikamshika yule kijana nikamwambia, kwani wewe imekuwaje kuwaje unahifadhi Qur'an na nini? Kwa nini? Ah, wajua bwana, wanifuata wasema niwasomeshe Qur'an. Sio mfahamu eh? Watu wavutaji bangi wakusanyana, rafiki yao wa zamani wanamfuata wasomeshe Qur'an. Wakamvutisha bangi. Sasa wallahi mtihani huku yosomesha Qur'an huku yavuta bangi. Mwisho wankuwa mvutaji bangi. Na mwisho ikabidi, yani ikawa hali ni hiyo, ikawa kichwa maskini akishiki tena, na anahifadhi Qur'an, wallahi anahifadhi Qur'an yote ilikuwa. Ikabidi apeleke kwenye nini, kufanya umakanika, yani magari hivi nini. Maana haiwezi tena kushika, kichwa kimejaa. Wasema ile athari yake mbaya sana kwenye kichwa. Yani yaweza kumpelekea mtu akawa na balada fulani, halafu yaketi muda mrefu, sio siku ngapi, moshi mmoja wa bangi ukipiga unaketi kama siku fulani hivi, kama mwezi hivi, kichwa kifanyi kazi. Sasa fikiria yule ambaye amvuta bangi kama mwezi hivi, huyo mpaka akili irudi ashakufa. Ndio maana aweza kufanya jambo la ajabu, aweza kukasirika akatoa suruali akaivaa kichwani, wewe ukashangaa huyu mtu ana nini? Ah, ni zile stimu zile zinavyompelekea. Usiwe hivyo, usifanye hivyo. Nyi muona mzaha, tushaona vituko sisi tunaishi majengo humu, wale walivyokuwa wakianza wale pale, wakianza pale zile siku ya kwanza ile, ai ai ai, wewe mwana mtu acheka hi hi hi, wewe cheka nini wewe? Wewe washangaa ni mtu tasarufat zake haziko sawa kabisa. Sababu nini? Ni haya madude. Allah yahdina wa iyyahu. Allah aongoze vijana wetu, na wengi wameathirika na mambo kama haya. Ni wakuonewa huruma, wakuonewa huruma. Wallahu almusta'an. Na wala si uwerevu, wallahi alazim si uwerevu. Wewe angalia hawa vijana tunaishi sote tunkulia humu majengo huku. Ilikuwa ile bangi wewe ungeti na wenzako hapa, yatoka hapa yaruka kwako enda kwa mwingine, wewe hata ushughuliki. Enda kule wawaona ni watu waishi na wao, sio? Ilikuwa ni jambo la fakhri yani. Tusemeni ukweli, yani kitambo ilikuwa ni jambo la fakhri. Yule mzee avuta mabomu yule, yani sifa. Sasa hivi angalau mujtamaa kidogo wamuona huyu mtu hayuko sawa kufanya hivi. Yani tawia iko. Sasa ikiwa wewe Allah alikuokoa, sema alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi neema. Neema. Si uwerevu, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ndugu zetu ambao wameingia katika haya majanga, Allah waondolee. Hakuna mzazi ambaye wafurahia amwone mtoto wake kwa namna ile. Sallallahu yahdina wa iyahum. Qala wa min ad-da'awat an-nabawiyyah al-mubarakah قول النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا. Hii ni katika dua ya Mtume sallam, kuwa mtu azungumze kalima ya haki wakati akiwa na ghadhabu na wakati akiwa ameridhia. Hili si jambo dogo. Wa hadha azizun, hili jambo ni nadra sana kutokea. Illa alla yaqula al-insanu illa al-haq, kuwa mtu hasemi isipokuwa haki, sawaun ghadhiba au radhiya, iwe ana ghadhabu ama yuko katika hali ya kuridhia. Hii dua ya Mtume sallama mtu akipewa ni jambo kubwa sana, neema kubwa. Wa amma alfi'lu faqad rawa al-imam. Sasa tumemaliza ya matamshi eh? Kwa hivyo katika kutamka Mtume sallama tuelekeza kufanya nini? Kunyamaza. Ukighadhibika nyamaza, uskut. Ama katika vitendo faqad rawa al-imam Ahmad wa Abu Daud wa ghayruhuma min hadith Abi Dharr radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, anapoghadhibika mmoja wenu akiwa amesimama basi nafanya nini? Akae chini. Fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji', ikiwa hasira zitamuondokea akikaa, la sivyo basi na ajilaze chini kabisa. Ikiwa kukaa pia bado ona hasira ziko, lala chini. Wadhālika anna alghadbana in baqiya qa'iman hala ghadabihi fa innahu sayakunu qariban mimman aghdabahu. Na hii hikma yake nini? Kwa sababu mtu akiwa na hasira akiwa amesimama yuko karibu zaidi na yule aliyemkasirisha. Mutahayyian lilintiqami minhu, yuko tayari aweza kumlipiza pale aliposimama.
Farubama darabahu au latamahu au i'tada alayhi, pengine akampiga yule mtu akarusha ngumi hivi au akamfanyia uadui. Fa idha jalasa tabaada minhu, akikaa tayari ashajiweka mbali na yule mtu aliyemtia hasira. Wa idha tajaa kana ab'ada wa ab'ad, na akilala chini ndio azidi kuwa mbali na yule mtu aliyemtia hasira. Na hii twasoma tu kutabikisha kazi, waweza kuwasoma kweli mtu akiwa na hasira atakana nyamaze, ngoje kupata hasira, waweza kutekeleza. Na ndio pale Mtume sana laysa shadidu bisur'ati inma shadidu man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Hii yataka nguvu sana wallahi. Ukiwa waweza kujizuia katika hasira, wewe una nguvu. Si lazima uwe na jimwili lina nguvu limeinua chuma vya kule kujizuia tu tayari yaonyesha kuwa una nguvu katika nafsi yako, moyo wako una nguvu, waweza kujimiliki. وهذا فيه دلالة على أن الغضبان ينبغي عليه أن يحرص على أن يملك نفسه حال الغضب في الأقوال والأفعال. Na hapa kuna dalili ya kuwa mwenye hasira yampasa yeye awe na pupa sana ya kujimiliki nafsi yake wakati wa hasira katika matamshi na vitendo. Fala yubashiru shay'an minha hatta yaskuna wa yatma'inna, asifanye chochote katika hivyo viwili, la matamshi asitamke wala vitendo asifanye mpaka atulie. Liyakuna qawluhu haqqan wa fi'luhu adlan la zalala fihi wala shatata, ili iwe matamshi yake ni ya haki na vitendo vyake ni vya uadilifu, hakuna kuteleza ndani yake wala dhulma. Wallahu wahdahu almas'ul an yuwaffiqana ila sadid alqawli wa salih al'amal wa an yahdiyana jami'an sawa'a as-sabil, amin. Ad'iyatun ma'thuratun fi abwab mutafarriqa. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.